Haleluya, mtu wa Mungu, nayo furaha kukujulisha uliyekusudiwa, wewe ambaye ni mmoja kati ya watu ambao watakuwa na mshindo zaidi katika zamani hizi zinazoonekana ni kama zina vitu vingi vinavyotisha tisha. Naamini katika ibada za kikosi kazi, kwa mfumo tu wa ibada zenyewe zilivyo, basi zinakuandaa kuvitisha vinavyotisha, yaani kwamba kuna manabii, kuna wanaoitwa mitume, kuna wanaoitwa maaskofu, ni kama wanatisha, wakinena watu wanatishika. Basi wewe unaweza ukawa unavitisha vinavyotisha. Inawezekana kuna mamlaka, kuna watu mahali wanaona wao wakitamka, wametamka, hata kama wamekosea lazima ufuate. Ibada tunazozifanya za kikosi kazi za Biblia hii zinakufanya wewe utishe wanaotisha nao wakatishika. Katika ibada ya Jumapili hii, kama hata utasikia klipu hii baada ya ibada, basi utafuatilia aidha kwa Facebook ama kwa YouTube, kama kokote tutakakorusha. Lakini hii kwa utakayejaliwa kufika hapa Kikosi Kazi cha Injili hapa Isyesye, kama sivyo kufuatilia kwenye mitandao live, basi tutazungumzia ama tutajua uwezo wa mawazo yako kubadilika kuwa ndoto au maono ya kimungu, yaani kiasi cha mtu ambaye atakuwa naota ndoto au ana maono ya kimungu, akikutana na wewe, mwonekano wako ama ongea yako yoyote, yenyewe inakuwa ni unabii, yenyewe inakuwa ni tafsiri ya maono yake ama ndoto zake. Inaweza ikakusumbua, lakini ndio maana nasema kikosi kazi, ibada tunazofanya ni za kuvitisha vinavyotisha ama wanaotisha. Sasa nyie mnayatoa wapi? Mbona mnajadili vitu ambavyo havimo kwenye Biblia? No, vimo kwenye Biblia, na wako watu ambao Mungu alitembea nao kwa sura na viwango kama hivyo. Undani utakuwa katika ibada utakayejaliwa. Unayesikia kuwa chuma, unayesikia kuwa ni kitu fulani kitakachotisha zaidi katika ulimwengu huu kwa kugeuzwa kwa neno la Mungu, basi hudhuria ibada ya kikosi kazi. Hata wakati mwingine we maliza ibada za unakosali, njoo kikosi kazi, kwa sababu kikosi kazi ibada inaanza, mafundisho na mahubiri yanaanza rasmi saa 3, ni mfululizo kuimba, kuhubiri, kuomba mpaka saa 2, saa 3 usiku. Kwa hiyo maombi kabla hapo ni saa 1, saa 3 ni maombi. Kwa hiyo hata ukimaliza ibada za kule ambako mnawahi kwenda kuugua, mnawahi kwenda kuuguza, basi kama siku hiyo uendi kuugua, uendi kuuguza, hebu njoo, utaenjoy zaidi kama utafika moja kwa moja. Kufika hapa sio lazima ujiunge, njoo tu ubadilishe, kwa sababu moyo wako huenda unafurukuta kuwa moja kati ya viumbe watakao tisha vinavyotisha. Katika Hesabu 12, katika mambo mnayatoa wapi sasa? Kwa nini mjiseme hivi? Kwa nini nyie, kwa nini mnaweza mkawaje? Mnaweza tukawa hivi kama ilivyoandikwa katika Hesabu 12 mstari wa 6, anasema kisha akamwambia sikilizeni, akamwambia sikilizeni basi maneno yangu, akiwako nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake kwa maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo. Nabii, tume, skofu, Mungu anasema tanena naye kwa ndoto na kwa maono. Musa tanena naye mdomo kwa mdomo, wazi wazi, wala si kwa fumbo. Manake muda wote Musa atakuwa anajua Mungu anaongea nini.
Mungu anataka kifanyike nini? Mawazo yake, macho yake, kila mwili wake vitakuwa vinajua nini Mungu anataka kifanyike. Kwa hiyo sura ya Musa, mwili wa Musa, macho ya Musa, maneno ya Musa ni maono, ni furu maono, ni furu ndoto. Kwa hiyo unayepata kampenyo kidogo kakuota ndoto, kakuona maono, kikutana na Musa, yeye ana ndoto na maono masaa yote. Ibada ya kugeuza mawazo yako kuwa ndoto, maisha yako kwa ujumla, mwonekano wako na sura yako kuwa ndoto. Utakayejaliwa wapi? Kikosi kazi cha Injili hapa Mbeya, Isyesye. Yaani ukifika Kabwe unapanda bajaji, ukifika Mwanjelwa Kabwe pale panda bajaji ya kuja Isyesye, unashuka Isyesye sokoni ama Isyesye Virabuni, utaona bango la kikosi kazi cha Injili, ama utamwambia tu mwendesha bajaji naenda kwa Mbarikiwa Mwakipesile ama kikosi kazi cha Injili ama Isyesye sokoni, basi atakushusha hapo na utauliza kikosi kazi cha Injili ama kwa mchungaji Mbarikiwa. Utakayetokea Tukuyu ama njia ya Dar es Salaam, unaweza ukashukia 88, usiende kule mbali, basi pale 88 kwambia tu mtu wa bodaboda naenda kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile au kikosi kazi cha Injili. Bila shaka utafika na utageuzwa kuwa chuma chuma kweli kweli, nondo nondo kweli kweli, na kuwa kiumbe unayetisha vinavyotisha. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Sema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Maranatha.